Leo kwa habari ya msimamo wa kiimani, namna ambavyo Mungu ametuita, kwa kadri ambavyo Mungu ametupa neema ya kumjua. Msimamo wa kumjua Mungu na kumwamini Mungu ndio tunaozungumza wakati huu. Msimamo wa kiimani ni hali ya mtu kuwa na msimamo juu ya kile anachokiamini na anachokijua kuhusu Mungu wake. Msimamo wa kiimani ni hali ya mtu kuwa na msimamo juu ya kile anachokiamini na anachokijua kuhusu Mungu wake. Maana yake msimamo juu ya imani yetu kwa Kristo na kwake yeye tunayemjua aliye Mungu wa kweli, ambaye ametuweka duniani ili tumtumikie, ambaye ametuweka duniani ili tumwabudu, ambaye ametuweka duniani ili tumtangaze kwa watu wasiomjua wapate kumjua. Namna ambavyo tumeweka msimamo, pamoja na kwamba tunakutana na changamoto nyingi, tunakutana na magumu mengi, tunakutana na adha za kila namna, lakini ile hali ya kuendelea kumtumikia, kuendelea kuwepo uweponi mwake, kuendelea kumtafuta, pamoja na ugumu wa vitu vingi vilivyotusonga, pamoja na majaribu mengi, bado tumesimama na kuendelea kumtafuta. Ile hali ndio tunayosema ni msimamo wa kiimani. Maana yake haujaangalia yale mateso unayoyapitia au zile adha unazozipitia, yale magumu unayoyapitia, yale maneno ya watu unayoyapitia, haujayaangalia. Unachokiangalia na kukiamini ni yule Mungu aliyekuleta duniani ili umtumikie, lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, wito ambao Mungu ameuweka ndani yako, pamoja na kwamba kuna adha, kuna njaa, kuna taabu, kuna magumu, kuna watu ambao wanakuchimbia mashimo, wanakusonga, wanakunyoshea vidole, lakini bado unasimama katika kumtumikia Mungu. Ile hali ndio tunasema ni msimamo wa kiimani. Yule Mungu ambaye alisema kwamba kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa sababu ya msimamo wa kiimani, tunao uzima wa milele, hata kama watu wanatutamkia mabaya, wanatutamkia mabaya ambayo ndani yake amebeba mauti. Ule msimamo wa kiimani ambao unaashiria kumwamini Mungu aliye hai unatudhihirishia kwamba kuna uzima wa milele, ijapokuwa watu watatutamkia ya kwamba tutakufa au hatutaishi. Yeye aliye hai anasema tutaishi kwa sababu tunao msimamo wa kumwamini na kumjua yeye aliye hai. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Duniani kunayo ziki, duniani kunayo mambo mengi, duniani kunazo taabu, kunayo njaa, kunayo magumu mengi, lakini msimamo ambao tuko nao, tunaamini kwamba bado Yesu atabaki kuwa Yesu, bado Mungu atabaki kuwa Mungu, pamoja na kwamba watachimba mashimo ya kwao, lakini yale mashimo hayatatunasa sisi, yatawanasa wao, kwa sababu ni tunayemwamini anaishi, yupo ndani yetu na anatawala ndani yetu. Kwa hiyo hatutaogopa mabaya watakapotusonga na kutupia mabomu, hatutaogopa. Kwa nini? Kwa sababu tunamwamini Mungu mmoja aliye hai, ambaye alishinda kifo na makaburi, ambaye alitangaza uzima katikati ya mauti, ambaye alitangaza ushindi katikati ya kushindwa. Ilionekana Yesu amemweza, wakamweka kaburini, wakaweka na jiwe na walinzi, wakaona kwamba wamemshinda, lakini Bwana akatangaza ushindi katikati ya mauti ambayo yalimpata Yesu, na siku ya tatu akafufuka, akatangaza ushindi kutoka kwenye mauti. Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Kristo ambayo tunatembea nayo inatufanya tuamini kwamba ule msimamo wa kiimani ambao upo ndani yetu unatufanya tuwe na uzima wa milele.
Hata watu wanapotutamkia mabaya hayatatupata. Kwa nini? Tunachokiamini kimetutangazia kwamba sisi hayo mabaya hayatatupata. Tunayemwamini ametuambia ya kwamba yale mabaya watakapoyaleta kwenu hayatawapata ninyi, yatawapata wao. Watakapowachimbia mashimo, hayo mashimo yatawanasa wao. Watawategea mitego, mitego haitawanasa ninyi, itawanasa wao. Kila silaha itakayofanyika kwetu haitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu tunayemwamini yuko hai na ameshinda yote, na yote juu yetu hayawezi yakatushinda wala kututawala. Kwa nini? Aliyeko ndani yetu ameyashinda yote. Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Pointi yangu ni hii hapa, anapoanza ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anachokizungumza hapa maana yake ni nini? Kama tukimwamini Mungu, tukimwendelea kuwa na msimamo wa kiimani, kumwamini huyu Mungu tunayemtumikia, hatutapotea hata watakapotutegea misitu ambayo tukipita katikati yake tunaweza tukapotea kwa hali ya kibinadamu, lakini tukimwamini huyu Mungu hatutapotea hata watakapoleta majaribu mengi. Shetani atakapoleta majaribu mengi kwenye maisha yetu hatutapotea. Ndio maana Paulo akafika mahali akasema, sisi hatupo miongoni mwao wasetao na kupotea, bali tupo miongoni mwao wenye imani za kutuokoa sisi. Maana yake nini? Hatupo miongoni mwa wale wanaokata tamaa, hatupo miongoni mwa wale ambao wanarudi nyuma. Kwa nini? Yule Mungu tunayemtumainia, yule Mungu tunayemwamini, yeye amesema songeni mbele, kwa sababu niko pamoja na ninyi, pamoja na sisi sote, lakini bado tutaushinda ulimwengu. Kama Yesu alisema kwamba duniani kunayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kama yeye aliushinda ulimwengu, hata sisi tutaushinda ulimwengu, kwa sababu tunayemwamini ameushinda. Kwa sababu hiyo, mabaya yapatikanayo duniani hayatatushinda, kwa sababu yeye alipokuwepo duniani, pamoja na kwamba yalimpata, wakamdharau, wakamtukana, lakini bado akaushinda ulimwengu. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tutaushinda ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ijapokuwa tutakufa duniani, lakini tutaishi bado, tutaendelea kuyaona yale maisha ya milele ambayo Bwana ametuahidia, tukiendelea kusimama kwenye msimamo wa kumwamini na kumtumikia huyu Mungu aliye hai, bado tutaendelea kuishi hata pale tutakapoondoka duniani, bado tutafika paradiso ya Mungu na tutaendelea kuishi maisha kama kawaida, tukifurahia pamoja na watakatifu wanne na wale wazee 24. Kwa nini? Yeye aliye hai alipokufa hapa duniani akazikwa, alipofufuka akasema, na watangulia kwenda kwa Baba kuandalieni makao. Maana yake walipo watakatifu wale wanne na wale wazee 24, nasi tutakuwepo katikati yao. Kwa nini? Kwa sababu tumeweka msimamo katika kumwamini yule Mungu aliye hai. Yesu asifiwe. Chochote kisikurudishe nyuma, kwa sababu ya Mungu amesema kwamba japokuwa tutapita kwenye tabu, japokuwa tutapita kwenye ziki, lakini tutayashinda yote katika yeye atutiaye nguvu. Wafilipi 4:13 anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ambaye anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, maana yake anayetutia nguvu ni Mungu mwenyewe, anayetuongoza ni Mungu mwenyewe, anayetupa nguvu ni Mungu mwenyewe. Hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza akatuambia tuendelee mbele katika Ya changamoto. Lakini umefika mahali ukaona maisha ni magumu, ukaona mambo hayaeleweki, ukaona kama watu wamekutenga, ukaona mambo kama hayaeleweki. Nataka nikwambia ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu na yule tunayemwamini. Kwa hiyo msimamo wako kwa Mungu usiuondoe, kwa sababu hiyo Mungu atakutegemeza. Nataka nikwambie, wakati Israeli na Amaleki wanapigana vita, ilifika mahali Israeli wakashindwa. Biblia inasema Musa alipoinua mikono yake, Waisraeli waliwashinda Waamaleki, na mara Musa aliposhusha mikono yake, Amaleki walichukua nafasi ya ushindi. Nataka nikwambie, kuna wakati ambao unahitaji kutegemezwa, kuna wakati ambao unahitaji nguvu ya ziada ambayo ni ya Mungu halisi, ambayo tunamwabudu, isimame pamoja na wewe ili upate kushindana na Amaleki wa maisha yako. Yamkini Amaleki wa maisha yako ni magonjwa, au Amaleki wa maisha yako au ni mke wako, au ni mume wako, au ndio Amaleki wa maisha yako, au ni watoto wako hawakuelewi, au ndio Amaleki wa maisha yako. Mwambie Bwana, nitegemeze kama Musa. Musa alipotegemeza mikono yake ikaendelea kuwa juu, Israeli wakawashinda Waamaleki. Nataka nikwambie, unahitaji neema ya Bwana ya kukutegemeza ili umshinde Amaleki wa maisha yako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na mahali pa kutegemezwa ni mahali hapa unapokuwa unaomba. Yesu asifiwe. Neno maombi ndivyo vitu vinavyoweza vikakutegemeza ukaendelea kushinda vita katikati ya jangwa. Mungu atakupa maji katikati ya dhiki, Mungu atakupa faraja ya kweli. Yamkini watu wanaweza wakakutia moyo kwa namna moja ama nyingine, lakini Mungu akikutia moyo unaweza ukaendelea mbele kwa viwango visivyo vya kawaida, unaweza ukapiga hatua kwa viwango visivyo vya kawaida. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, mahali popote unapoendelea kuweka msimamo wa kuamini ya kwamba inawezekana, hautashindwa. Hata shetani akija akiangalia ndani yako, anauona wokovu wa Bwana uliwepo ndani yako. Katika kitabu cha Warumi, kama sikosei, mstari wa 10 na sura ya 19 mstari wa 19 anazungumza kitu pale, anasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Maana yake kabla hujamkiri Kristo, kabla hujafanya jambo lolote, ya kwanza ulimwamini, ndio maana ukamkiri. Ukishamkiri kwa kinywa chako unapata wokovu. Nataka nikwambia kwamba ukishatamka ya kwamba inawezekana, haijalishi ni jambo la namna gani, ya kwamba imekutesa kwa muda mrefu, itawezekana tu. Yesu asifiwe. Itawezekana tu, ni jambo la muda, ni jambo la muda. Mahali ambapo waga tunapishana na Mungu ni pale tunapokata tamaa na kurudi nyuma. Mahali ambapo waga tunapishana na ushindi ni pale tunapokata tamaa na kurudi nyuma, tunapopunguza mwendo. Yule mama ambaye alikuwa na cheo alipokutana na Elisha, Elisha akamtabiria kwa habari ya mtoto. Alipopata mtoto, kafika kipindi yule mtoto akafa. Wakati amekufa, Biblia inasema yule mama akamwambia mume wake, akasema, nipe mjakazi mmoja niende pamoja naye nimwendee Elisha yule mtu wa Mungu akaniambie kwa habari ya kifo cha mwanangu. Biblia inasema mume wake akamwambia ya kwamba iwezekana vipi umwendee mtumishi wa Mungu wakati si mwandamo wa mwezi wala sio Sabato? Akasema si neno, akasema si neno. Hata ilipofika siku wakati wa safari, akamwambia yule aliyekuwa anamwendesha punda, akamwambia mwendeshe punda, twende mbele, usinipunguzie mwendo hata nisipokuambia. Maana yake nini? Usikubali mtu kukupunguzia mwendo kwa namna yoyote, kwa sababu yote yawezekana katika yeye anayemwamini Mungu aliye hai. Yote yanawezekana yeye katika yeye ambaye anamtumainia Mungu na ameweka msimamo. Yule mama Sema usinipunguzie mwendo. Yamkini kuna vitu ambavyo vimekurudisha nyuma kiuchumi, yamkini kuna vitu ambavyo vimekukatisha tamaa hata kwenye huduma yako hapo. Nataka nikwambie, viambia hivyo vitu, usinipunguzie mwendo, hata nisipokuambia, kwa sababu niliyeko aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko wewe. Yamkini ni marafiki au ni ndugu zako wamekukatisha tamaa, wamekurudisha nyuma. Ambia msinirudishe nyuma, msinipunguzie mwendo. Aliyeko ndani yangu yupo hai, nami nipo hai, na mambo yangu yatakuwa hai. Yale yaliyokufa ninakuombea katika jina la Yesu yakapate uhai, kwa sababu aliye hai anavipa uhai vitu vilivyokufa. Haleluya! Kitu kimoja ambacho ninamtumainia Mungu, nikisoma katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 37 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari wa 8, habari za Hezekia baada ya Mungu kumweka kwenye lile shimo ambalo lilikuwa limejaa mifupa mikavu. Biblia inasema Mungu akawa anampa maelekezo Hezekia, anamwambia tabiri kwa habari ya mifupa mikavu, nayo itaishi. Alipolisikia neno la Bwana akachukua hatua ya imani, akatamka kwa habari ya ile mifupa mikavu. Biblia inasema kwamba baada ya kutamka kuna tetemeko likatokea, alafu upepo ukavuma mahali pale, ile mifupa ikaanza kuungana, ikapata uhai. Nataka nikwambie, haijalishi yako mambo mangapi ambayo yamekufa kwenye maisha yako, ukishamwambia Bwana haya mambo yataishi, nakwambia kweli ya kwamba yataishi kweli, ijapokuwa yana muda mrefu yamelala, yatakuwa hai tena katika jina la Yesu. Sikiliza, hatuishi kwa bahati mbaya, tunaishi kwa kusudi. Haleluya! Haupo duniani kwa bahati mbaya, upo kwa kusudi. Yupo Mungu aliyekuweka hapa kwa kusudi. Haijalishi mahali gani unapita, haijalishi mazingira ya aina gani unakutana nayo, lakini jua kwamba upo hapa kwa kusudi. Duniani hatupo kupoteza muda, duniani hatupo kwa ajili ya kujifurahisha, tupo kwa ajili ya kutimiza kusudi. Kama tunatimiza kusudi la Mungu, uwe na uhakika kuna mengi tutakutana nayo, lakini tujipe moyo, kwa sababu tutayashinda yote katika yeye anayetutia nguvu. Haijalishi mahali ambapo unapita, jua tu kwamba nipo duniani kutimiza kusudi. Watakapokunyoshea vidole, mwambie hapana, mtaninyoshea vidole na baadaye mtavirudisha. Kwa nini? Yeye aliyeko ndani yangu alinichagua kuwa mimi kama mimi hivi nilivyo. Hata kama mtaninyoshea vidole kwa namna gani, aliyeniita duniani akaniweka duniani kwa kusudi, ndiye aliyeniweka hapa na ndiye anayeniongoza, ambaye anajua hatima ya maisha ya kwangu. Haleluya! Sikia, mahali popote ambapo pana uchungu, pana mlango wa kutokea. Mahali popote ambapo kuna njia imezuiliwa, unajua kuna njia mbadala ambayo Mungu ameiweka ili uweze kupita. Mahali popote ambapo wamekuchimbia shimo, kuna njia ya pembeni ambayo Mungu amekuandalia ili uweze kupita na kuepukana na hilo shimo. Na mpaka sasa nataka nikwambie, neema ya Bwana inaposhuka kwako, ikiangalia msimamo wa kiimani uliopo ndani yako, anaangalia namna ya kukuvusha kwenye majaribu yako. Kwa sababu nini? Neema ya Bwana imeingia ndani yako na imekutana na msimamo wa kiimani ndani yako. Sikia, shetani waga anainua mabega sana, akiona amekupitisha mahali na waga anainua mabega akiona kuna mahali amekupitisha na ukarudi nyuma, kuna mahali amekupitisha na ukakata tamaa ukashindwa kuendelea. Siku ya leo mwambie Bwana, shetani usinipunguzie mwendo, ninahitaji kukutana na baraka zangu. Katika kitabu cha Ayubu 42 na ule mstari wa 2, Biblia inasema Ayubu akasema, Bwana, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kwamba makusudi yako hayawezi kuzuilika. Jambo lolote halitazuilika kwako katika jina la Yesu. Jambo lolote halitakwama katika jina la Yesu. Kwa nini? Aliyepo ndani yako amethibitisha ya kwamba Jambo lolote akilikusudia kwako halitazuilika katika jina la Yesu. Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama, tuende mbele za Mungu tukaombe. Haleluya, haleluya. Simama tu kwa miguu yako na tukaombe. Tunaenda kumwambia Mungu, tunaenda kumwambia Mungu, mwambie Mungu kwa habari ya msimamo wa kiimani. Yamkini tumepungukiwa na imani na utukufu wa Mungu, yamkini kuna viwango vya imani vimeshuka. Mwambie Mungu, nahitaji uniongezee imani. Wanafunzi wake walimwambia Yesu, Baba, tuongezee imani, tuongezee imani. Mwambie Mungu, viwango vya imani nilivyo navyo leo, nenda ukaniongezee zaidi na zaidi ya hapa nilipo. Mwambie Mungu, niongezee imani. Kama kuna mahali ambapo ulikuwa umekwama, mwambie Mungu, niongezee imani niweze kutoka hapa nilipokwama. Kama kuna vitu navitarajia kwenye maisha yako, mwambie Mungu, niongezee imani nikutane navyo ninavyovihitaji kwenye maisha yangu. Unahitaji kuwa na gari, unahitaji kuwa na nyumba, unahitaji kuwa na kampuni, unahitaji kuwa na vitu vingi kwenye maisha yako. Mwambie Bwana, niongezee imani ambayo itanipeleka kwenye baraka zangu na kwenye ile hatima ulionikusudia, kwenye ile hatima ambayo Mungu umenipangia katika maisha yangu. Mwambie Bwana tu siku ya leo. Haleluya. Twende mbele za Mungu kwa imani. Mwambie Mungu, niongezee imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu uishie milele, wewe uketie mahali pa siri palipoinuka. Sante kwa upendo wako, sante kwa fadhili zako, sante kwa rehema Bwana, sante kwa uweza wako na nguvu zako. Bwana Yesu, umeinuliwa juu ya mataifa yote, umetukuzwa e Bwana juu ya mataifa yote. Ninaliadhimisha jina lako Yesu. Niko mahali hapa, yamkini kuna viwango ambavyo Baba imani yangu imepungua, yamkini kuna viwango ambavyo wewe ulinikusudia kwa habari ya imani, lakini Bwana Yesu vimekuwa vya chini sana, vimepungua sana. E Bwana, ninasogea uweponi mwako, ninasogea Bwana imani mwako. Yesu, nitakase Baba, unirehemu mahali hapa na uniongezee viwango vya imani Baba. Mungu mwenye nguvu, yapo mengi ambayo ninatamani kuona nikipiga hatua jemedari, ili nione kupiga hatua, niimarishe kiimani, niimarishe Bwana katika jina la Yesu. Waimarishe na watoto wako, waimarishe watu wako Bwana katika vile vitu wanavyovihitaji kwenye maisha yao. Waongeze imani ya Bwana, waongeze imani jemedari karabaseketeria rapakoramanderibaseria andabakoshakateria korimahandeketeri basaya rapakorimahande abradoshakarabasiria ikataya bakora yandarabaseria kataya katika jina la Yesu. Amaleki waliotawala ndani ya maisha yetu Bwana, kwa ajili ya kutupunguzia mwendo, kwa ajili ya kupunguza imani zilizopo ndani yetu Bwana Yesu, tupe nguvu ya imani ndani yetu Bwana, ili kuwashinda jemedari ikataya bakora basiria ikayamandara basaya yapakoshiandara basiria katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mamlaka ya giza, mamlaka ya kipepo inayosimama Bwana juu ya maisha yetu kwa ajili ya kuangusha na kupromosha imani ya Yesu, tupe nguvu ya kushinda ya Bwana, ya kushinda jemedari ya baba korabaseria ikanderebasikataya ikarabakoribasaya iyandarabatausha katika jina la Yesu ikayamakoribasaya. Baba, umesema kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kuja kwa neno la Kristo. E Bwana, tumesikia habari zako, tumesikia kwa habari ya neno lako e Bwana juu ya msimamo wa kiimani.
Baba, tunaomba nguvu, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako na imani yenye nguvu ndani yetu. Dhihirisha imani yako ndani yetu, e Bwana, imani yenye nguvu, achilia ndani yetu jemedari, katika jina la Yesu. Viwango ambavyo Bwana vimepungua ndani yetu, tunaomba kurejeshewa sahihi. Korabasiandarabadosandakataya ikotarabandiribasia iyanarabadosa. Yako mengi tunayokutana nayo e Bwana, ambayo pasipo imani Bwana hatuwezi kushinda jemedari. Mungu wa mbingu na nchi, tunahitaji hiyo imani, tunahitaji hiyo nguvu. Ikataya badoza manderia andarabadosi kataya ikatarabakosia manderia andarabakosa kateria yabababa kataya ikandiribaseria kateria yabakosia manderi badosa yababa kataya iyonarabadosa koria mandeketeri baseria ikataya bakori basaya yabababa kataya iyandarabadosa koramandeketeri baseria ikataya bakura baseria andakataya bakosa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, pigana vita juu ya adui zangu, wale wanaopigana nami Baba, pigana nao, wale wanaopigana na maisha yangu, wanaozuia hatima yangu, mwambie Bwana, pigana nao. Ikatarabadoshandarabaseria, agano la giza, agano la kipepo linalopigana Bwana na maisha ya watoto wako, ikatarabadoshandarabatesa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, nakualika na nguvu zako, nakualika na nguvu zako, pigana nao Bwana, adui wanaosimama kuteta nasi jemedari, ikatarabadosha kandarabakuribasiria katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, silaha za kwako, silaha za kimbingu zikashughulike nao ya Baba kateri basiria iyandarabadosha koyamandarabatesa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kajatarabasa korabashatarabasiria katika jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu kwa habari ya wagonjwa. Yamkini upo hapa, kuna ndugu yako ambaye anapitia hali hiyo ya ugonjwa, anapitia changamoto ya kiafya. Mwambie Mungu kwa habari ya huyo mtu, mtaje mahali hapo kwenye madhabahu, msimamo wa kiimani ambao upo ndani yako utafanya mabadiliko na uponyaji juu ya huyo mtu, na wale waliopo hospitali, Mungu akawatembelee, akawahudumie na kuwaponya kwa nguvu zake. Kupitia msimamo wako wa kiimani watapokea. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Imani pasipo matendo imekufa. Maana yake nini? Tunapoingia kwenye tendo la kuwaombea hawa watu, wataingia kwenye neema ya uponyaji, neema ya uzima. Ingia tu mbele za Mungu, mwambie Mungu, shia hao watu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, hata kama amefanya dhambi, Baba atasamehewa. Nami nakuja mbele zako nikitamka kwa habari ya wagonjwa, nikitamka uzima e Bwana, kati ya uponyaji kwao, kati ya neema ya uponyaji kwao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kati ya uponyaji ya Bwana, kati ya uzima kwao, kati ya uponyaji jemedari, katika jina la Yesu Kristo. Waliopo hospitali Bwana, waliopo majumbani jemedari, waliopo mahali popote, Yesu katawale na kuwaponya, kaachilie uzima juu yao, kaachilie uzima Bwana, kaachilie uponyaji jemedari, waliolazwa kwa muda mrefu, waliolazwa kwa muda mrefu, Baba, kaachilie uponyaji, kaachilie uzima e Bwana, kaachilie uzima jemedari, kawainue kwenye vitanda vyao, kawainue jemedari, kawaponye jemedari. Roho Mtakatifu kawatembelee hapo walipo, kawatembelee Bwana na kuwaponya, kawatembelee jemedari ikateri basiria rabakoshandarabadesa koyamandarabadosa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, naalika uwepo wako na nguvu Zako katika jina la Yesu. Bwana, ukawaponye sahihi. Ninalituma neno lako kama ulivyosema katika Yakobo 5:15. Yesu, ukawaponye na kuwaokoa, kawape uzima e Bwana. Walioko nyumbani tunawataja kwenye hii madhabahu, tunawataja kwenye hii madhabahu. Baba, waachilie uzima, kawaponye e Bwana, kawaponye jemedari, wale tunaowajua na wale tusiowajua, kawaponye e Bwana, kawaponye jemedari rapakosanda kateria sambrandesi amandara batosa karimandara wakateria arabakosanda kataya ikatarabatosa ianda kateri baseria na nguvu zako e Bwana, na nguvu zako jemedari, moto Roho Mtakatifu ukalame ule udhaifu, maana Bwana umesema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Ikatalabatosa karamandekateria yapakosigandakataya ikatiribasaya korabasakataya koramandeketeribasaya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu natamka uzima na uponyaji na nguvu zako e Bwana, na nguvu zako Jehova rababakataya ramandakateribasaya rababakateribasaya rabababababa riandakataya rikotalabadosha riandakateribaseria na nguvu zako e Bwana, na nguvu zako Baba karamataya andekateribasaya riandarabatosa rikatarabatesha anderibakoribasiria rabakoribasaya rikataya mahande akatosha materia rabakosandarabaseria riandarabatosa katika jina la Yesu rakataya mahondarabaseria. Mwambie Bwana kwa habari ya mambo yako ambayo yamekwama kwa muda mrefu, ambayo yamekwama huoni njia. Mwambie Bwana kwa habari ya hayo mambo, mwambie Bwana siku ya leo inachukua hatua ya kiimani ya kuamini ya kwamba inawezekana. Yakataya mahande, yani mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, Bwana, kwako yawezekana jemedari, yawezekana kwenye masomo, yanawezekana kwenye biashara, yanawezekana Bwana kwenye ujenzi wa kila mmoja. Ikataya matosha, inatuma nguvu zako kwenye eneo Bwana, na akatenda jemedari, inatuma nguvu zako kwa ajili yangu e Bwana, ikatara matosha, yale mambo ambayo yameshindikana katika namna ya kibinadamu. Baba, natuma nguvu zako, ninatuma nguvu zako bado Bwana, hautanikatia tamaa. Wengi watanikatia tamaa, lakini wewe Bwana hautanikatia tamaa kwa jina la Yesu. Wengi Bwana wananiacha peke yangu, lakini Bwana Yesu hautaniacha Bwana. Kasimame jemedari ikatala matosha iandalamasere wakataya katika jina la Yesu. Walimu wangu e Bwana wanaweza wakanitenga, wanaweza wakanipuuzia. Wewe Bwana hauwezi kunipuuzia. Ninatuma nguvu zako Baba, ukafanya wepesi katikati ya mambo yaliyokwama e Bwana, kwa habari ya elimu ya kwangu ikatala matusi ya ndalamaseria katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi Mtakatifu, sinyamaze e Bwana, sinyamaze Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu nakutukuza. Asante Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Ombea, ombea watoto wako, ombea uzao wako. Mwambie Mungu kaachilie mizizi ya imani kwenye uzao wa kwangu. Mwambie Mungu kaachilie mizizi na misuli ya imani kwenye uzao wa kwangu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu uliye mwaminifu, achilia Bwana uzao unaokuamini na kukutumainia wewe, katika jina la Yesu Kristo. Watoto waliozaliwa na Hawajazaliwa katika vizazi vya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo tunawasogeza, Bwana, madhabahuni pako, ukalijenge kanisa kwa sababu ya kuzaliwa kwao, ukalijenge kanisa lenye nguvu na kukujua wewe, Bwana, kwa sababu ya kuzaliwa kwao, katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za giza zisipate nafasi juu yao, madhabahu za kipepo zisipate nafasi juu yao. E Bwana, watoto wa kike na wa kiume, Bwana, wanapozaliwa, Bwana, nguvu zako zikatawale ndani yao. Baba, imeandikwa ya kwamba watoto wa tayari kuzaliwa, lakini hapana nguvu za kuwazaa. Mungu wa mbingu na nchi, ukaachilie nguvu za kuwazaa watoto wanaokujua, wanaokutumikia Bwana, watakaokutangaza katika ulimwengu wa sasa, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu na nchi, ile nguvu ambayo haipo, Mungu wa mbingu na nchi, kwa habari ya kuwazaa watoto, Baba, ukaiachilie kutoka kwenye kiti chako cha enzi katika jina la Yesu. Baba, wabariki watoto wangu, e Bwana Yesu, wale watakaozaliwa, Mungu wa mbingu na nchi, wakujue Bwana, wakutumikie wewe uliye hai, wakujue jemedari, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kawatengenezea nafasi katika ulimwengu huu, Bwana, ili wakutumikie vyema. Roho ya mpinga Kristo ya kutawala ndani yao, Yesu, haina kibali, inaiseta kuzimu yapakuzandarabakesa ikatarabakoibaseria andarabakosia andarabaseria katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sante kwa neema na rehema zako, ninakutukuza e Bwana. Sante kwa sababu natupenda. Ingia kwenye maombi ya kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya ibada ya leo na maombi ambayo yamefanyika pamoja na neno. Mwambie Mungu asante. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wasaa huu ambao, Bwana, watoto wako tumejifunza neno lako na tumeomba kadiri vile ulivyotujalia. Bwana Yesu, pokea utukufu wako, pokea heshima zako e Bwana. Asante kwa neema na rehema, asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uweza wako, asante kwa kila jambo ambalo umetuwezesha, Bwana. Sisi hatujui, lakini umetuwezesha, Bwana, kujua, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu na nchi, asante Bwana kwa ajili ya wakati huu. Pokea utukufu wako, heshima na adhama. Pokea utukufu wako, heshima na adhama, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, pokea utukufu, pokea heshima na adhama katika jina lako takatifu. Amen. Naweza kumshangilia Bwana, shangilia tu Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Amen. Yesu, unaweza ukaketi. Tumefika mwisho wa ibada yetu, lakini kabla ya hapo